Fanya viongozi wetu akiwemo Chinguile na Bwana Kuchauka kwa kulalamikia jambo hili la barabara katika maeneo yetu. Naamini leo juhudi kubwa sana zinaweza kupungua kwa mazingira tulionayo, na imani yetu bado haijakaa vizuri kwamba leo jambo la barabara kwa Nachingwea tuna miaka zaidi ya 50, wengine tunakuwa bado tunalalamikiwa, lakini stori zake kila viongozi huwa zinakuja kama unavyotupeleka wewe kwenye upande mwingine. Lakini tunashukuru sana, tumepata kwanza, unaonekana waziri kijana, inaonekana maisha ya Nachingwea unayajua, na Nachingwea ndio kitovu cha maendeleo ya Afrika mzima. Inaonekana Nachingwea ndio kitovu cha uhuru, lakini sisi tumesauliwa kuhusu barabara. Leo unatuzungumzia ripoti ya kuonekana Ruangwa Ruaha, lakini si mkoa wetu maarufu. Kila siku asubuhi na jioni si tunaenda kwenye mkoa wetu, tunaenda Lindi, ndio tunapotegemea maisha yetu, mambo yetu yote ya kimkoa yanaishia Lindi. Lakini hapo hapo kuna matatizo hapo, wapi panaitwa Nanganga, panatusumbua kwa kiasi kikubwa. Hujazungumzia hilo, unasema kwamba wabunge wanaongea vizuri, akina Kuchauka tunakubali, au wapo wanafanya shughuli, lakini hili linatusaidiaje juu ya maendeleo ya kufika kwenye mkoa wetu? Kwa sababu Masasi ni mzunguko unatuongezea nauli, lakini kipande hiki sisi tunalipa 7,000 kufika Lindi mkoani, na mambo yetu yote hayanyoke. Watoto wetu sio wakisoma lazima tukakamilishe Lindi. Hili la Lindi litakuwa mpaka lini? Asante sana.
Naitwa Oscar Kambanga, mkazi wa kata ya Kilimanihewa. Mheshimiwa Waziri, siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 kulikuwa na mkutano wa wafanyabiashara pale soko kuu, ambao mgeni wa mkutano ule alikuwa ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Lindi. Pale alipokea kero mbalimbali pamoja na miundombinu ya barabara. Walipomwasilishia kero ya barabara ya Masasi Nachingwea, aliwajibu pale na mbele ya vyombo waandishi wa habari, akasema barabara ya Masasi Nachingwea tayari serikali imeshajipanga, na mimi kama mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Lindi nimemfuata waziri na vyombo vyote vinavyohusiana na mambo ya barabara, na akanionyesha makablasha yote kwamba ikifika mwezi Aprili, mwezi wa 4 barabara inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Sasa leo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru na Mungu akubariki, umetupa ukweli. Sasa nauliza Mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Lindi, kauli ile aliipata wapi? Kwa sababu pale tumekaa akatuambia mwezi wa 4 ujenzi utaanza. Mheshimiwa Waziri unayeshughulika na mabarabara hapa leo mchana kweupe umetupa kinachoendelea. Hivi Mheshimiwa mbunge lile amelipata wapi? Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Imejengwa zege kuendana na mteremko na mwinuko wa barabara. Mvua ikinyesha, ina maana watu inabidi wasubiri maji yapungue ndo kuendelea na safari. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasema hayo ni mambo ya kizamani. Yaani mwananchi anawahi kwenda kwenye shughuli za kiuchumi, alafu mvua inanyesha, inabidi asubiri mvua inyeshe, maji yaishe ndo aendelee na safari. Akasema hapana. Pale mkandarasi, wewe kesho ukipata nafasi au siku ukiwa unaelekea Nanganga, nenda pale, tumeweka mkandarasi anafanya kazi usiku na mchana kuanzia juzi. Na ile eneo ambalo lilikuwa maji yanaendana na barabara, tumechepusha maji yamepita kwenye karavati ambazo tayari zimeshajengwa kabla hujaenda hilo eneo. Kwa hiyo sasa hivi ukienda ile barabara na yenyewe imefunguliwa. Sasa hivi mawasiliano ya kutoka Nanganga kuja Ruangwa kuja huku Nachingwea yamerudi kama nilikuwa sijalieleza. Wote tunawajibika katika kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kaka zangu hawa na huyo dadangu wote tunatokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini upo utaratibu wa waheshimiwa wabunge wa majimbo Kusaidiwa na wabunge viti maalum, lakini kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo. Mbunge wa jimbo ni Mheshimiwa Chinguile. Kwenye swala la barabara, niseme ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, nimegongewa hodi na Mheshimiwa Chinguile kuhusu hizi barabara ambazo nimezitaja. Pengine Mheshimiwa mbunge viti maalum atagonga hodi ili anieleze kile ambacho kaka yake anakifuatilia, kwa sababu yeye anawajibika kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo katika kuhakikisha yale ambayo tumeahidi kwenye ilani tunayatekeleza. Tumeelewana? Pengine alikuwa na nia ya kuja kuniona, na mimi nimekuwa kwenye barabara nazunguka mikoani, lakini Mheshimiwa Chinguile alishakuja ofisini na mimi nikamwambia mipango iliyopo. Sasa kwa vile mipango iko kwenye bajeti, pengine Mheshimiwa mbunge viti maalum aliangalia kwenye bajeti, yuko kwenye mkutano na anatekeleza ilani na ilani imeahidi, basi akatoa mrejesho kwa nia njema. Lakini mimi ninatamani kuona ushirikiano kwa sisi waheshimiwa wabunge, kama ulivyoona Mheshimiwa Kuchauka mbunge jirani yuko na Mheshimiwa Dr. Chinguile,